Moja ya jukumu kubwa la mamlaka ya serikali za mitaa ni swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo na sisi tunatekeleza. Maelekezo ya serikali ni kwamba kila mamlaka itenge 10% kwa ajili ya makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kipindi cha kuanzia Julai mwaka jana mpaka hivi sasa Manispaa ya Kahama tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini hiyo haitoshi. Bado tumetekeleza maagizo ya serikali juu ya utengaji wa maeneo kwa ajili ya wajasiriamali. Moja, tunalo eneo la Zongomela maarufu kama eneo la viwanda la Ummy Mwalimu. Tumetenga ekari 2100. Hivi sasa tumeweza kupima viwanja karibu 723 na viwanja hivyo tumegawa bure kwa wajasiriamali wadogo. Kati ya hizo ekari 2100 tumefanya survey ekari 500 ndizo ambazo tumewagawia wawekezaji wadogo wadogo kama hawa. Lakini hiyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye eneo lile tuna mpango mkubwa sana kupitia mradi wa World Bank Tactic. Tuliandika proposal, wamekubali. Kwa liko maeneo mahususi kabisa litaboreshwa kwa kiwango kikubwa kwa ajili tu ya wajasiriamali hawa wadogo, hawa wa kawaida, ukiacha hawa wawekezaji wakubwa wakati wa viwanda vidogo vidogo ambao wanaendelea hivi sasa. Lile eneo sasa hivi limezalisha ajira karibu 3,200 tunavyozungumza. Lakini tumetenga eneo la CDT kwa ajili ya wamachinga. Wako wamachinga karibu 247 tumewatengea eneo na wanafanya shughuli zao vizuri. Wameshaendelea, wameshakuwa sio wamachinga sasa, wamejenga vibanda vya kudumu na wako tayari sasa kuingia kuanza kulipa kodi za serikali. Wamevuka eneo la wamachinga, sasa wanaanza kuwa wafanyabiashara wajasiriamali wadogo. Tuna eneo la majengo. Eneo la majengo ambalo linatumika kwenye gulio, magulio ya kila Jumapili. Tuliliweka, tumelitenga na lile linanufaisha karibu wajasiriamali 520 kila Jumapili. Hii leo ukizungukia hilo eneo, Mheshimiwa Naibu Waziri, utashangaa. Tunasubiri tu huko watu wamalize malize mpaka kwenye saa 11, saa 12, nyomi itakayokuja hapa hapata tosha. Lakini nakumbuka mwaka 2017 Naibu Waziri alipita Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa wakati sasa tunaandaa lile eneo ambalo nimesema la Zongomela. Akatoa maelekezo kwa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Tanzania waweze kufungua ofisi hapa Kahama. Mwaka 2018 walifanya hivyo, wakafungua na sisi tulitoa majengo bure. Sasa hivi ninavyoongea kuna mifuko karibu 13 ukiwemo huu ambao haya ni matokeo, Mheshimiwa Naibu Waziri, ya sisi kutenga kuachia yale majengo na kuanzisha ile ofisi ambayo sasa hivi inaendeshwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, na kuna mifuko takriban 13 ambayo iko hai. Na niseme tu mifuko ile mingine inatoa mikopo, pembejeo na mambo mengine. Taarifa tulizo nazo, wametoa mikopo mpaka sasa tangu 2018 yenye thamani ya shilingi bilioni 42. Kwa hiyo utaona umuhimu wa hilo jambo. Sasa mipango tulio nayo sasa hivi, tunalo eneo la Nyashimbi. Eneo la Nyashimbi tumelitenga kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vikubwa. Sera yetu Manispaa ya Kahama, tunatoa maeneo, tunalipa fidia, mwekezaji akija sisi tunampa bure. Eneo la Nyashimbi tumelitenga kama ni ukanda maalum wa uwekezaji, Special Economic Zone. Eneo lile lina ekari karibu 1200. Tumelitangaza, limesajiliwa. Kwa hiyo mpango ulioko kwenye eneo lile ni kwamba tumewasilisha serikalini mpango wetu wa kuanzisha bandari kavu, lakini pamoja na issue za logistics pamoja na viwanda. Kazi yetu kubwa sisi cha kufanya hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mipango yetu, kwenye kila eneo ambalo tumelipanga kwa ajili ya uwekezaji, bado tumetoa provision ya maeneo kwa ajili ya hawa wafanyabiashara wadogo ambao lazima wawepo na watoe huduma. Sambamba na eneo la Busoka tumelitenga na tumeshatoa viwanja.
Eneo hili Mheshimiwa Naibu Waziri, utaona kuna viwanda vingi sana hapo mbele panaitwa Malunga vya kuchakata mchele. Sasa of course nafasi haitoshi, swala la usalama wa mazingira umekuwa mdogo, kwa hiyo tumewatengea eneo lao nako huko hawa wajasiriamali wadogo bado wana eneo ambalo tumewatengea.